Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 30 ya mwezi wa 6. Na tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4. Inazungumza habari za Yesu ambaye alishuka kutoka mlimani. Na ukisikia Yesu alikuwa mlimani, alikuwa ameenda kusali. Makutano wengi wakamfuata. Na walivyokuwa wanamjia, akaja mtu mmoja ambaye alikuwa ana ukoma, akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Sasa kuna maneno mawili hapa ya kuweza kujifunza. Ya kwanza, huyu Yesu aliposhuka kutoka mlimani, maana yake nini? Ukiangalia haraka haraka, ilikuwa ni asubuhi. Alikesha mlimani kule akiongea na baba yake ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu. Mlimani kule hakukuwa na chumba, baridi tupu, alikesha. Hakuwa na godoro, alikesha anaongea na baba yake. Alijua wazi kwamba kazi zilizoko mbele yangu siwezi kuzifanya bila nguvu, bila kuweza kuongea na baba, bila Mwenyezi Mungu aweze kumpatia mipango ya kesho yake. Jitahidi sana katika safari yako ya maisha, ongea na Mungu Baba ambaye amekuweka katika nafasi yako ambayo uko nayo. Na Yesu alishasema kabisa, kesheni. Na ukiona ametoa mwaliko kwamba kukesha na kuweza kuomba, maana yake kuna hatari inakuja mbele yako, ili uweze kupata nguvu ya kuweza kukabiliana na hiyo. Matokeo ya Yesu kuweza kukesha kule mlimani ilikuwa ndio ile kwamba ghafla akamjia mtu katika makundi ya watu walikuwa wamekuja, akaja mtu ambaye alikuwa na ukoma. Mtu mwenye ukoma kipindi kile cha Yesu alivyokuwa anaishi, alionekana kwamba ametenda dhambi, na ule ukoma umempelekea huyo analana, na alikuwa ametengwa na jamii. Hakupaswa kuweza kuchangamana na watu. Na yoyote ile ambaye alikuwa anachangamana na yule mwenye ukoma, maana yake alikuwa anaitwa najis. Yesu anaposhuka hapa, huyu mwenye ukoma anakuja, anatamka maneno ya wazi kabisa, ukitaka waweza kunitakasa. Manake aliteseka, alikuwa ameumizwa na watu, watu walikuwa wamemkataa. Anamwambia Yesu, ukitaka una uwezo, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu ananyosha mkono wake, anamgusa, anasema nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika, yule mtu akawa safi. Tunajifunza kitu kimoja hapa. Huyu bwana mwenye ukoma alitengwa na jamii yake. Ingawa alitengwa na jamii, akanena maneno mabaya, lakini alijua kwamba Yesu hajamtenga. Katika pita pita yako ya maisha, unaweza ukatengwa na jamii na ndugu zako kwa sababu yaliyokukuta. Kuna ugonjwa fulani umekukuta, wakakutenga, wakakuacha. Mtafute Yesu popote pale alipo, mwendee. Yesu hajakutenga bado. Bado una thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Anapomwendea Yesu, hamwendee kwa maneno mengi, anamwendea kwa maneno machache kabisa. Ukitaka waweza kunitakasa. Yesu anajua hali zetu, huwa hataki maneno mengi, anaangalia maneno haya yametoka wapi. Huyu bwana alitamka maneno toka ndani ya kwamba una uwezo, una uwezo. Tupunguze maneno mengi kwa Yesu tunavyomwendea. Tumuonyeshe kabisa kama Yesu una uwezo katika changamoto hii ambayo mimi niko nayo. Nitakase ukitaka, na yeye atakutakasa. Na alipomtakasa anamwambia maneno haya, angalia, usimwambie mtu, enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe na sadaka kama alivyokuamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Ukipata uponyaji usikimbie, usikimbie, rudi mshukuru Mwenyezi Mungu, tekeleza yale ambayo umeambiwa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.